Ndugu wa Tanzania, kumbukeni mwaka huu tuna tukio moja muhimu sana katika taifa letu, na hasa kufanyika kwa mkutano wa SADC katika nchi yetu. Na mkutano huo sio kufanyika tu, isipokuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atapewa dhamana kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii. Nini maana yake? Maana ni heshima kubwa kwa Watanzania. Lakini sio heshima peke yake, isipokuwa kwamba hata mkutano wenyewe unavyofanyika unakuja kufanyika Tanzania ukihusisha mambo mbalimbali ya ukombozi na hasa wadau mbalimbali waliopita kwenda kukomboa nchi zao za kusini mwa barani Afrika. Hii ni faraja kubwa kwetu. Niwaombe sana hasa Watanzania wote, lakini hali kadhalika upande huu wa wanafunzi katika kada mbalimbali, tutumie fursa hii sasa kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafuatia mijadala yote ya mkutano wetu wa SADC, kwa sababu najua kupitia mkutano huu kuna mambo mengi sana tutaweza kuyapata. Lakini jambo kubwa lingine ni wasihi wa Tanzania tuendelee kudumisha amani kipindi hichi na utulivu, kwa sababu sisi ni kioo kwa wengine. Ukarimu wetu, busara yetu, amani yetu ndio tunu itayotangaza Tanzania yetu kwa nchi zetu za majirani zetu. Asanteni sana, tuungane pamoja katika mkutano wetu wa SADC.